Ni siku ya Country Boy Father Night, right?
Yeah.
Na tuko na Kebi.
Yes.
Hivi niite Kebi Kabi?
Kebi, Kabi, zote zote.
Yes, sawa. By the way, watu ambao wakufahamu, nitaomba utajitambulisha vizuri wewe. Leo ni siku ya Country Boy, nataka umzungumzie Country kwa maneno mawili kwanza kabla ya kuendelea na mambo mengine.
Kwanza Country ni mtu fulani peace sana, alafu Country ni mwana sana. Yani yeah, yani Country Unacheka.
Umenifurahisha sana eh?
Yeah, yani Country ni mtu fulani, yani ukiona matatizo naye sio wewe utakuwa una matatizo yani.
Yeah, for sure.
Yeah.
Kaandaa tukio kubwa sana. Mimi naamini yani ni tukio ambalo watu wengi hawakutegemea kama litakuwa hivi.
Yeah.
Mwaliko uliupata na ulifikiria labda tukio litakuwa hivi?
Ah, of course nilifikiria kitu kitakuwa hivi kwa sababu Konde Gang sio watu wa polepole bwana, you know? Yeah. Kwa hiyo na Konde mwenye pia, I mean Country Boy pia sio mtu wa polepole. So naamini katika nguvu iliyokuwepo katika watu wawili waliokutana na kitu ambacho kimefanyika. So hivyo yani.
Okay. Ametuahidi kuna EP. Upo kwenye EP?
Ah, mwenzangu mimi ndo kwanza na mi ya ground.
Haraka. Nimekuwaisha?
Haiwezekani. Ya, hapo umeniwaisha ndugu yangu. Yeah.
Okay, sawa. Umeisikiliza labda?
No, not yet kwa sababu unajua mimi pia ndo nimetoa ngoma yangu sasa hivi, kwa hiyo niko busy pia kupush ngoma yangu. Kwa hiyo sijapata ile time sana. Hapa yenyewe nakwambia nimetoka kwenye interview. Nilikuwa Friday Night Live. Kwa hiyo nimetoka kule pia nimeheshimu hustle ya mwanangu nani Country Boy. So niko hapa yani, yeah.
Okay, sawa. Umetoa ngoma ambayo unahisi inafanya vizuri sana ukiwa na Dully Kongwe. Yes. Kwa nini uliwaza Dully kwanza? Kwanza watambulishe watu wa ngoma kuhusiana na ngoma.
Ah, yeah. Jamani, mimi naitwa Kebi Nedverda au Kabi. Ngoma yangu ya kwanza ambayo nimefanya inaitwa Tisha Baba, nimefanya na Prince Dully Sykes mwenyewe. Kwa hiyo hivyo yani
Waambie kabisa hivi miaka mingapi hatujatoa ngoma ndo tumerudi kwenye game?
Almost 10 years ndo nimerudi sasa hivi kwenye game. Yeah, kwa muda wa miaka 10 nilikuwa niko busy, unajua na majukumu ya mzee Ruge hapa hivi hivi hivi, ameenda huku namsindikiza kule hivi. Kwa hiyo hivyo yani.
Okay.
So yeah, kwa hiyo sasa hivi niko mwenyewe, nimejitathmini, nimejiangalia, nikaona why not doing the game now.
Okay, sawa. Unahisi kuna kitu ambacho umepungukiwa sasa hivi ukaamua kurudi kwenye game?
Sasa hivi?
Na okay, mtu anaweza akajiuliza why now?
Ah, no. Ah, no, kwa sababu mimi nilikuwa na kipaji cha kuimba toka zamani. Wewe unajua.
Na ulikuwa cheche.
Yeah. Nilikuwa THT pia na kipaji cha kuimba toka zamani. Kwa hiyo baada ya kujifunza vitu vingine na kufanya mziki mara ya kwanza nikiwa kama niko kundi na kuona kundi lile linapata changamoto sana kwenye kuendelea. Umeelewa? Kwenye kuendelea mbele kufanya kazi mbalimbali. Kwa sasa hivi niko mwenyewe. Kwa hiyo naona ni bora zaidi nikikaa mwenyewe nikaweza kujimanage mwenyewe na kupush kazi zangu mwenyewe na kujiassociate mwenyewe. Naamini nitafika pale na kupata, kwa sababu mimi nina ndoto za kuwa msanii mzuri, msanii bora, msanii wa kimataifa. Hivyo yani kufanya game. Hivi ninazo eh? Thank you.
Okay, sawa. Tuliacha mziki kwa sababu ya kulea au tuliacha mziki kwa sababu tuliambiwa tuache tufanye vitu vingine?
Ah, tuliacha mziki kwa sababu tulikuwa tuko busy kufanya. Sikuacha mziki kwa sababu nilikuwa naishi ndani ya mziki.
Ila ulisimama.
Ila nilisimama kwa muda, lakini nilikuwa nikiishi kwenye mazingira ya mziki, lakini kwa kusaidia wenzangu zaidi. Na yani nikisema kusaidia wenzangu zaidi, labda Lina na ngoma yake anahitaji watu wampigie backing, kumpigia backing.
Labda hebu panua kidogo.
Labda Lina anatakiwa akaperform sehemu fulani, kujua Lina, labda zile events za THT, 10 anniversary of THT, unaikumbuka miaka 10 ya THT? Ile mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumechora from the beginning to the hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kuandaa events kama zile, kuhakikisha kwamba vitu gani vinafanyika kwa wakati gani, nani ana perform, managing wenzangu, hivyo artists wa THT. So it was like that.
Okay, sawa. Na mimi najua una struggle sana sasa hivi kurudi kwenye piki yako ambayo tulikuwa unaijua zamani. Unahisi unajilaumu kwa kusimama kwenye muziki kwa zaidi ya miaka 10, kwa zaidi ya miaka 9?
Yeah, man. Hapana, sijilaumu. Ah, no, no, no. Siwezi kujilaumu kabisa kwa sababu hata mara ya kwanza nilikuwa baada ya kusimama mziki nilikuwa na enjoy kile ambacho nilichokuwa nakifanya, kwa sababu pia nilikuwa najifunza management, nilikuwa najifunza kuangalia mziki unaendaje, nikiwa na mzee mwenyewe help a lot. Kwa hiyo hivyo yani sio kitu ambacho najutia au kitu ambacho nahisi kama nilipoteza muda. No, yani it's a win-win situation. Yani mimi nachukua kama win-win situation.
Okay.
Sikulose wala sikupoteza chochote.
Okay, sawa. Maisha yamebadilika sana kwa sasa hivi.
Yes.
Baada ya kuachia ngoma maybe na tofauti ilivyokuwa, kuna tofauti yote tukiacha kwenye muziki, kwenye life la kawaida?
Baada ya kufanyaje sasa?
Ngoma, yani kwa ya kurudi kwenye muziki.
Ah, yeah, you see kwamba kuna sehemu sasa hivi inakuwa ni shida ukienda unajua kama kutoa muziki zamani nilikuwa niko free, naweza kafanya kitu changu hivi nikafanya hivi, lakini sasa hivi hivyo yani imekuwa kama kidogo watu huku ukienda sio kama ni mbaya au kwamba inanifanya kama nivimbe kichwa. No, yani kinacho change kikubwa ni hicho, lakini sana sana inanifanya nakuwa niko busy kwa sababu naingia sana studio na shoot sana videos. Kwa hiyo hivyo kuna muda mpaka naweza nikakaa, yani na miss Travis kiasi kwamba sitaki school bus imfuate nyumbani. Yani mtoto wangu Travis is my son. Sitaki school bus imfuate mwanangu. Na kama na miss mpaka nampeleka mwenyewe shule. Yani najihisi kama kidogo timetable yangu imekuwa kidogo too tight sasa hivi.
Okay. Unahisi kuna connection au linki zozote ambazo marehemu alikuunganishia zimeanza kukata?
Yeah. No, kwa sababu mimi kuna kitu aliwahi kunifundisha. Kwa hiyo sioni kama kuna vitu vinakata. Alinifundisha kuridhika kuwa nyuma ya pazia zaidi kuliko kuwa mbele ya pazia. Hivyo yani.
Sasa hivi umekuja mbele ya pazia sasa.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuvunja huo mwiko?
Kuja mbele ya pazia? Kwa sababu mimi nina kipaji cha kuimba na nilikuwa nyuma ya pazia nikifanya vitu vinavyohusiana na muziki, lakini kwa kuwasaidia wenzangu. Kwa namna nyingine nilikuwa napata elimu, lakini ilikuwa haisaidii kuonyesha mimi pia nina kipaji gani. Mungu akikupa kipaji manake kitumie, kama watu waone, kama kitakufaidisha manake ufaidike.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi sijataka kufa nikiwa na kipaji changu cha kuimba. Yani nilisema no, never.
Never know.
Anytime, any day, any year nitafanya hicho kitu.
Okay, sawa, niliona umeposti post yetu bwana ya Bongo5 bwana, imevunja rekodi.
Yeah, man. Thank you guys.
Hivi ilivunja rekodi ile?
Yes.
Ilienda vizuri sana.
Kwa sababu si ni Yasini aliniambia na mimi nikaenda, nilikuwa yani, I didn't know. Yasini akasema post yako imefanya vizuri zaidi more than ever.
Yes, kwa muda ule. Okay, sawa. Inaonyesha ni mapokezi mazuri sana kwenye mziki.
Yeah, namshukuru Mungu yani, yes kabisa.
Watu walimisi nini kutoka kwa CABY?
Mimi nahisi yani kama watu wanahisi walimiss vitu kutoka kwangu, nadhani wajiandae kuona vitu vingi zaidi ambako hata siku nikisema nakaa kimya watamisi sana, kama ambavyo tunamisi Vanessa sasa hivi.
Hivi una neno lolote kwa Vanessa?
Of course, girl, come back to the game.
Niambie baba.
Come on, boy. Girl, we need challenge. And I need to see you, Vanessa, unafanya hii, unanipasua kichwa na mimi kesho naamka nafanya creativity fulani. Kama game inakuwa kama nyepesi hivi.
Kabisa.
Wewe unajua ulikuwa mkali sana. Kwa hiyo come back to the game.
Kali sana.
Yeah, man.
Ulipanga labda kufanya naye collab?
Vanessa, yeah, sure. If kama ingewezekana, Vanessa, why not? Yeah, man. I like her. I love her style. I love her swag. I love her songs and everything.
Tumekuja na mkongwe, tumetoa ngoma yetu kali sana. Tuambie unatuahidi nini siku za hivi karibuni, ngoma inafanya vizuri.
Mimi nachoahidi, kwa sababu naomba watu wanielewe hivi, kwa sababu nilikaa kimya muda mrefu na sasa hivi ndo nimerudi kwenye game. Kwa hiyo naomba wanivumilie kwa sababu nitakuwa nafanya back to back.
Uvumiliwe tena?
Wanivumilie, nitakuwa nafanya back to back. Yaani muda sio mrefu naachia kazi yangu nyingine. You understand? Yaani sija kupoa, sija kuboa.
Sasa labda watu wanataka kujua kama ulifanya na Dully mkongwe, mtu mkali, sasa hivi utawaletea mtu ambaye
Yeah. Sasa hivi nitaonyesha who is me now without Dully or without any artist.
sema yale mauno na zile.
I'm coming myself. Yaani lile uno pale hujaona kabisa. Yaani naona kama nilikuwa ninaumwa siku ile. Nataka nikuonyeshe nilikuwa niko mzima.
Okay, nashukuru sana.
Yeah, man.
Shout out sana.
Yeah, thank you so much.
Hongera sana kwa ngoma kali.
Thank